Alhamdulillah, alhamdulillahi alfa'ili almukhtar alaziz alghaffar mukawwir al-layl ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah lamma arada khalqal mawjudati wa rafa'a as-samawati qabada qabdatan min jawhari nurihi faqala lahu kun Muhammada faqama umudun min nur sajidan lirabbih qala lahu maulana lihadha khalaqtuka wa sammaytuka Muhammada faqassama Allahu dhalika nurahu ila arba'ati aqsam: nuru al-layli wan-nahar wa nuri as-sam'i wal-absar, fakullu hadhihi al-anwar min nuri an-nabiy al-mukhtar. Wassalatu wassalamu ala imam al-abrari sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi al-akhyar wa ahli baytihi al-anwar hamalat al-asrar النجوم الزاهرة ومن تبعهم على الآثار، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الرجوع إلى الله مولانا في الدار. أما بعد، يا أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ambazo ameendelea kutuneemesha. Namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Laqad wadidtu an ahmilakum ila maidani qasasil anbiya lianna fi dhikri qasasihim ibratan liulil absari. Nimetamani nianze kuwachukueni taratibu, twende tukaangalie maisha ya manabii, twende tuwasomeni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wahidan baada akhar kadrama utihatil fursa, kiasi vile nafasi itakavyoruhusu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma watu kwenye hii dunia kwa ajili ya kuja kuwaongoza binadamu wenzao. Watu hao wana majina mawili, wanaitwa anbiyau au wanaitwa rusulu au mursaluna. Hao ni mitume. Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta mitume liyukhrija khalqahu minadh-dhulumati ila nuri. Mitume wamekuja kutukomboa ili tusiishi kwenye kiza, kiza cha ukafiri, kiza cha shirki, kiza cha ilhadi, kiza cha baasia, tuletwe kwenye nuru, kwenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko haja ya kuwasema mitume hawa angalau mmoja mmoja. Nimetamani hivyo. Qala Allahu Ta'ala, laqad kana fi qasasihim ibra liulil albabi. Katika masimulizi ya mitume Mwenyezi Mungu anatuambia yamo mazingatio kwa watu wenye akili. Walio na akili wakielezwa mitume walikuja, waliishi vipi, walifikishaje ujumbe wa Mungu, walijibiwa nini, walidharauliwa au kuheshimiwa, na mwisho ilitokea nini. Watu wa sasa wakipata taarifa hizo, Allah anasema watazingatia. Watazingatia kujifunza na wao wanatakiwa kwenda namna gani. Ayuha alahibba, i'lamu anna tarikha madrasa. Tarikh, historia ni chuo. Huwezi kujua unapokwenda kama hujui ulikotoka. Lazima mtu ajue alikotoka kwanza. Hapa Ndiyo atajua aelekee njia gani. Kama hatujui mwanzo, hatuwezi kuujua mwisho. Na mwanzo ni kuwasoma mitume wa Allah alayhimus salatu wassalam. Ndugu Waislamu, nina fikra hiyo, na fikra yangu ni kumuanza mtume wa kwanza kabisa, Abul Bashar Nabiullahi Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Falnatahaddath qalilan an akhbari abina wa abil bashariyati jami'an. Lazima tumtaje kidogo baba yetu aliyewazaa binadamu wote, wote ni watoto wake, toka mwanzo wa kuumbwa, maisha aliyoishi, muda wake mfupi wa kukaa peponi, mwisho kuletwa duniani, wa majara majraha. Tusemeseme kidogo, pengine Mwenyezi Mungu atatupa mazingatio ya kuona tunakotakiwa kuelekea. Ikhwani, lakad kana fi qasasihim ibra liulil albab, katika visa vya mitume kuna mazingatio, na kwenye mazingatio ya maneno ya mitume ndipo kulipozaliwa ukweli kwamba hakuna asiyefaa, kila mmoja anafaa. Na ukisoma visa vya mitume kama tutakavyoeleza, ndio utanielewa kwamba hakuna asiyefaa. Hafai leo, atafaa kesho. Hafai saizi, atafaa baadaye. Hakufai wewe, anamfaa mwingine. Hakadha almasala. Ndugu Waislamu watukufu, liko jambo moja ambalo hakuna anayelitaka, wote mliokaa hapa na wengine wanaotusikia. Al-amru makruhun lada aljamii, hakuna alitakae, sote hapa. Na lau kama ukimuuliza mtu ambie mimi nataka jambo hili, fa aikan bi annahu kadhibun bawahu, umjue muongo tu, hakuna asiyotaka. Ma huwa ala wa huwa almautu, ni kufa. Mimi najua msikitini humu hakuna anayetaka kufa kabisa. Ukiona kuna vijana, watu wazima na vikongwe mko humu nawaona, hakuna wanataka kufa hapa. Kila mtu anataka kuishi, kila mtu. Lakini ukimwambia unataka kuishi mpaka lini? Kwa mfano uambiwe haya, sasa unaachiwa, lengo lako unataka kuishi mpaka mwaka gani kwani? Na kwa sababu zipi? Yaani uendelee kuwepo tu kwa sababu zipi? Halafu hadi lini? Wewe mtafute yule kikongwe alozeeka kuliko wote, umwambie babu, tayari tena umeshachoka, umeteseka sana na maradhi, na sasa hivi kwenye zile ladha za ulimwengu huwezi lolote, hata kula huwezi tena, mambo yote huwezi. Unaonaje mzee kama saizi ukafa uende ukapumzike? Utageuka ugomvi muda huo huo. Na kama unayemwambia hivyo ni baba yako, yani maneno haya we ni mtoto unamwambia baba, uwe umeomba dua, sababu utalaaniwa muda huo huo, atakutolea radhi. Unataka nife unirithi? Kwani babu mpaka umri huu haja yako, kwani unataka miaka mingapi mingine? La nuhibbu almauta walakinna almauta sabiluna imma ila nari wa imma ila aljanna. Ndiyo barabara ya kwenda peponi au kwenda motoni. Lazima ili tufike peponi Waislamu tufe. Kwa nini nimetia nukta hii hapa? Nimetia nukta hii fi dhikri mabda'i khalqi abina Adam, katika kueleza chimbuko la kuumbwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Mola wetu aliwaambia malaika wake katika ayat fil Qur'an al-Karim, lakini tuchosheke na moja iliyosajiliwa katika suratul Baqara, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi malaika wangu nataka nitengeneze niweke katika ardhi hii kiongozi, nataka nimweke katika ardhi kiongozi. Qala baadhi ulama fil ardi ja'ilun fil ardi, fi bimaana min, inni ja'ilun minal ardi khalifa, nitatengeneza kutokana na ardhi, nataka kumtengeneza kiongozi. Kuna kauli hiyo. Wa minhum man yakuluna ala anna fi babihi, fi ibaki hivyo hivyo kwa maana ya dharfia. Walhasilu, Mwenyezi Mungu kaweka kikao na malaika wake. Kwani ana haja gani Mungu? Anataka kumuumba Adam, Ambaye huyo Adam ndio atakuja kukuzaa wewe. Mungu sasa anaita malaika wake, anazungumza nao. Mal haja min Allah subhanahu wa ta'ala, anataka kitu gani kwa malaika wake? Anataka ushauri? Anataka kusifiwa? Anataka kupingwa? Anataka nini? Kwani anahitaji nini Mola wetu hadi awaambie malaika mimi nataka nifanye kadha? Innahu yuallimu khalqahu, Mwenyezi Mungu anafundisha viumbe wake. Kitendo cha Mungu kuongea na malaika kwa jambo anataka kulifanya yeye ni taalimun lana. Yeye anatufundisha sisi kwamba ukishakuwa kiongozi, unasimamia watu, unasimamia idara, unasimamia ofisi na mambo yote unayaweza, wale wasaidizi wako wale shauriana nao. Yuallimuna almushawara. Viongozi washike tabia ya kushauri, na kiongozi mkubwa kuliko wote ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innahu akmalu nnasi khalqan wa khuluqan wa hasaban wa nasaba sallallahu alayhi wasallama, lakinahu kana yushawiru. Mtume kawapita watu wote duniani kwa akili, kwa maumbile, kwa nguvu, kwa tabia, kwa adabu, kwa elimu, kwa kila kitu. Hakuna kama Mtume Muhammad. Lakini alikuwa anashauri, na Allah akamwambia ashauri. Mungu kuuliza malaika wake au kuwaeleza yale yalikuwa ni mafunzo kwetu sisi tutakapoongoza watu, iwe tunashauriana nao katika mambo. Ndio lengo la malaika kuambiwa yale maneno. Kisha wakasema walioyasema malaika mabaya, ambayo lengo lao ni kwamba Adamu asiumbwe. Walitoa majawabu mbele ya Allah ni kwamba Adamu asiwepo. Sina haja ya majibu ya malaika. Lakini baada ya kupita hiwaru ile, Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika wakakusanye udongo sasa ili aumbwe Adam. Adam kaumbwa kwa udongo. Walakad khalaqnal insana min sulalatin min tinin, ameumbwa kwa udongo. Udongo wa duniani hapa una rangi 60. Situna launa. Akawatuma wakakusanya rangi zote 60. Ametumwa Jibril alayhi salam kwenda kuchukua udongo ili aumbwe Adam. Alipofika kuchukua udongo, anaenda kuumbwa nani? Adam. Udongo umekataa, anambia usichukue mimi. Taarifa za wote tushasikia, atakuja fanya ubaya na fasadi na kumwaga damu. Atakaye kuja kumwasi Mungu siridhiki mimi ardhi niwe malighafi ya kuumbwa kwake. Wewe nenda usinichukue. Jibrili amerudi, ametuma Izkiailu, majibu ni yale yale. Ametumwa Mikail, ametumwa katumwa malaika tatra, akhiran ametumwa Israil malakul mauti. Ame Israeli kachukulia udongo na kutuma, nataka nifanye kazi yangu. Israeli amekuja anataka kuchukua udongo, ardhi imekataa. Mimi sitaki kuwa malighafi ya kuumbiwa kiumbe ambaye kazi yake ni maasi, usinichukue. Israeli kawaambia udongo, sikiliza, akhudhuka ikhtiyaran au iftirara, mimi nachukua utake usitake. Mimi nimetumwa na Mungu, aliyenituma ni Mungu, sio wewe. Kwa hiyo goma, kubali, mimi nachukua hapa. Israeli kachukua udongo bila khiari ya ardhi, akaupeleka. Alipofika kaukabidhi. Mungu kaambia Israeli, kwa sababu we umemudu kuchukua udongo na ardhi haitaki, na huu udongo naumbia wanadamu, kwa kuwa umechukua jambo na ardhi haikutaka, na ndiyo malighafi ya mtu, we ndo nakupa kazi ya kutoa roho zao nikishawaumba. Kama ulivyochukua udongo bila hiari, ikifika siku ukatoe roho zao bila hiari yao. Hapa hakuna wanataka kifo Waislamu, lakini tuliumbwa kwa udongo uliochukuliwa kwa lazima na Israeli, na siku ya kufa atakuja Israeli yule yule aliyechukua udongo kuja kukuchukua utake au usitake. Adam kaumbwa kwa udongo, baada ya kuumbwa kwa udongo kawekwa peponi. Kitaendelea nini? Tumeanza visa vya mitume. Mungu atupe taufiki na sadad, aongoze nyoyo zetu, tuwaeleze mitume wa Mungu kidogo ili tuweze kufaidika nao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda anil khulafa'il kirami humati alislam الخليفة أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب، وعلى ستة الباقين المبشرين لهم بالجنة، وعلى الصحابة أجمعين، مع أزواج النبي الطاهرات أمهات المؤمنين، مع العلماء الأجلاء الراسخين في فنون المعارف واليقين، وآل كل وسائر الصالحين من أول الدنيا إلى يوم الدين. عباد الله، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونقص أعداءك أعداء الدين. اللهم أعلي بفضلك كلمة الحق والإيمان والدين. اللهم سلمنا في هذه الانتخابة، انتخابة العظمى في بلدنا هذا. اللهم جاوزنا سالمين ظافرين غانمين غير مطرودين ولا مسخوطين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير وبعبادك لطيف خبير. إنك أنت الله كريم جابر الضعفاء والمنكسرين، وأنت رجاء الراجين، وأنت رب المستضعفين، برحمتك يا أرحم الراحمين وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.